Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyofanya uteuzi, utenguzi pamoja na uhamisho wa viongozi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambalo limewagusa watu wengi ni kutenguliwa kwa Nape Moses Nnauye pamoja na January Makamba. Kila mmoja amekuwa akihoji na kujaribu kutafakari kiundani zaidi ya kwamba watu hawa kwa sasa watakwenda wapi au kuna nafasi nyingine ambazo watakuja kuteuliwa kwa baadaye. Kwa upande wa Kigogo 2014 wa Twitter ameandika mambo mengi mno kufuatia kilichotokea, lakini kubwa zaidi akitoa sababu zilizopelekea Nape Moses Nnauye kutumbuliwa. Kama unakumbuka, siku chache zilizopita ilisambaa video clip kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Nape Moses Nnauye akielezea namna ambavyo uchaguzi unatakiwa kufanyika. Nape ambaye kwa wakati huo alikuwa ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari alisema yafuatayo: Unajua ninyi sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yawe ya kwenye boksi, inategemea nani anahesabu na kutangaza, na kuna mbinu nyingi, kuna halali, nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ni mkishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe pale nilipokosea. Hiki ni kitu ambacho kilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wadau mbalimbali wakimtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumuondoa kazini Nape. Kauli hii nairudia tena, unajua hivi, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yawe ya kwenye boksi, inategemea nani anahesabu na kutangaza, lakini pia na kuna mbinu nyingi, kuna halali, nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu mkishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe pale nilipokosea. Ni kauli ambayo imekuja kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2025. Kwa hiyo ni kauli ambayo ikaonyesha labda ndani ya Chama cha Mapinduzi wanatumiaga mbinu kama hizi ambazo Nape amezitamka kuhakikisha ya kwamba wanajipatia ushindi katika chaguzi mbalimbali. Tukashuhudia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi akikemea kauli hiyo ya Nape, lakini pia Nape mwenyewe akajitokeza hadharani na kuomba msamaha kwa kauli yake. Kigogo kwa upande wake ameandika mambo mengi mno. Kwanza amesema kwamba kulikuwa hakuna tofauti kati ya Nape pamoja na Job Ndugai. Wote tunakumbuka kauli ya aliyewahi kuwa spika wa bunge Bwana Ndugai alipotoa kauli kwamba nchi inakopakopa sana na mwisho wa siku itakuja kupigwa mnada, na alikwenda mbali zaidi na kukejeli juhudi za Mheshimiwa Rais za kukopa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Bwana Ndugai alisema katika kabisa kuwa rais amekopa shilingi trilioni 1.3 na Watanzania tunachekacheka na kufurahia bila kujua kuwa nchi itauzwa, na akasema mikopo hii haijulikani ina faida gani. Kwa maneno mepesi ni kuwa Ndugai alizihaki mamlaka ya rais na serikali kwa juhudi zake za kukopa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Zihaka aliyofanya Bwana Ndugai ilikuwa na tofauti gani na alichokifanya Bwana Nape? Bwana Ndugai baada ya kufanya zihaka hiyo tuliona alijiuzulu, lakini kwa Nape imechukua muda na aliendelea kubaki madarakani mpaka leo hii ambapo rais ameamua kumuondoa katika nafasi hiyo. Ameandika mambo mengi mno Kigogo, na tutakwenda kuiangalia yote, hatuachi hata kimoja. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukiachana na Kigogo hapa nimeona watu wengi mno wameandika, yani watu wengi walikuwa nasubiria hiki kwa sababu walipaza sauti baada ya kauli hiyo ya Nape. Kigogo anasema Kauli ya Bwana Ndugai ilitosha kumfanya asiendelee kuwa spika wa bunge la Tanzania kwa kuwa alikwenda kinyume na falsafa ya Rais Samia na taifa hili ya kufanya diplomasia na kupata misaada ikiwemo mikopo ya maendeleo. Kauli ya Bwana Ndugai ilikuwa ni shambulio la wazi kwa juhudi za Rais Samia kwenye kuleta maendeleo kwa taifa hili. Ndugai alilazimika kujiuzulu kwa kuwa asingeweza tena kuendelea kuwa na mahusiano mazuri na taasisi ya urais ambayo ameikejeli na kuitukana. Nape Nnauye alitoa kauli ya hatari zaidi kuliko hata alichokifanya Ndugai na kupoteza uspika wake. Kauli ya Bwana Nape ni shambulio la wazi kwa Rais Samia na serikali ya CCM kwa ujumla. Bwana Nape amepiga kwenye kitovu cha 4Rs za Rais Samia. Rais Samia aliposhika nchi hii alikuwa na lengo la kuleta umoja, maridhiano na utengamano wa kisiasa na utulivu kwenye kufanya siasa na chaguzi ndani ya taifa hili. Kazi hii haikuwa nyepesi na ilihitaji uvumilivu na ustahimilivu mkubwa sana. Ndio maana Rais Samia aliamini kwenye demokrasia na kuruhusu watu kufanya siasa na kuondoa dhana kuwa CCM inapendelewa na dola na inapendelewa kwenye kufanya siasa na chaguzi. Ndio maana leo hii unawaona Chadema na vyama vingine wanafanya siasa kwa uhuru, wanaandamana kwa uhuru na wanashiriki chaguzi ambazo walikuwa wanasema hawatashiriki mpaka kuwe na katiba mpya. Wanashiriki na wako kwenye michakato ya kushiriki kwa kuwa Rais Samia ameleta 4Rs na zimejenga imani miongoni mwa wanasiasa kuwa kuna usawa kwenye kufanya siasa na uchaguzi utakuwa wa wazi. Rais Samia amechukua hatua za kubadilisha mpaka muundo wa tume ya uchaguzi na kuifanya iwe huru zaidi na kuruhusu tume ya uchaguzi kuwa huru sana. Jambo hili halikuwa rahisi, lakini ni kwa kuwa Rais Samia ana utashi wa kisiasa wa kuleta utulivu kwenye siasa za nchi hii na taifa hili. Haya yote yamekuja kuharibiwa na kauli ya Bwana Nape juu ya CCM na serikali kuiba chaguzi, na hata wakishinda watu huwa hawawezi kutangazwa kwa kuwa yeye Bwana Nape ana mbinu za kuiba chaguzi na kuiba kura ndani ya CCM na nje ya Chama cha Mapinduzi. Kauli hiyo ilitia dosari kubwa sana kwenye 4Rs za Rais Samia, na kwa vyovyote vile swala hili lilikuwa sio swala la kuchukuliwa kirahisi tu na likapita. CCM walitoa kauli kupitia Comrade Makalla na kujitenga na kauli ya Bwana Nape. Kauli ya Comrade Makalla ni karipio kali sana kwa uropokaji wa Nape ambaye miezi 4 iliyopita alisema hadharani kuwa ameonywa na rais juu ya kujihusisha kwake na mambo ya hovyo anayoyafanya mitandaoni. Aliongea kwa mdomo wake na wote mnakumbuka na wote ni mashahidi kama mtu huyu alifikia hatua ya kuonywa na rais juu ya tabia zake hizi na amerudia. Maana yake ni kuwa alikuwa anamdharau rais, hajali maonyo yake, alikuwa anamuona kama anampigia kelele na ana cha kumfanya. Bwana Nape alimdharau sana Rais Samia na mifano ni mingi, lakini michache ni hii ifuatayo. Mfano wa kwanza, wote tunajua rais yuko kwenye ziara mikoa ya Katavi na Rukwa, na ziara yake iliandaliwa kimkakati sana kwenye masuala ya elimu, afya, kilimo. Ndio maana tumeona rais katika ziara hizo alizozifanya amezindua miradi kwenye sekta hizo. Maana yake ni kuwa huu ulikuwa ni wakati wa taifa zima, wakiwemo mawaziri wote kutazama na kujielekeza kwenye ziara ya rais kwa kuwa ni muhimu, lakini Nape akaamua kufanya ziara sambamba na rais, eti anakagua minara ya mawasiliano. Hii ilikuwa ni mkakati wa kuzima ziara ya rais na taharuki aliyoleta kwa kauli yake ya makusudi ambayo ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kufifisha ziara ya rais. Lakini namba mbili, Bwana Nape aliongea wazi kuwa ana makampuni ya simu atayaita na kuchanga milioni 300 za kujenga soko kule kwa Bwana Byabato. Najiuliza hivi, Nape hakusikia rais anapokemea rushwa? Yaani Nape anawezaje kuamrisha makampuni ya simu yachange hela za kujenga soko Bukoba? Tulipokuwa tunawaambia Nape anachukua na kupokea rushwa kutoka kwa makampuni haya ya simu, hamkuwa mnataka kuelewa. Sasa nadhani mmeelewa. Namba tatu, pamoja na kitu alichokifanya Nape, angalikuwa ni mtu mwenye kuheshimu mamlaka, ilitakiwa ajiuzulu na kusitisha ziara yake ambayo alifanya Na kurudi Dodoma, lakini aliendelea kuzulula huko mikoani kana kwamba hakuna kitu kimefanyika, na anachodai kwa kuwa hajawahi kuheshimu mamlaka ya rais na urais wenyewe. Kama Ndugai alilazimika kujiuzulu kwa kuongea kauli za hovyo dhidi ya serikali na mamlaka ya rais, Nape ni nani angeendelea kukaa kwenye kiti hicho? Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jambo kubwa mno kumfukuza kazi Bwana Nape. Ni jambo ambalo wengi tulikuwa tunasubiria kuona rais akimtimua kazi Bwana Nape. Kigogo ameandika vitu vingi mno, pages ni nyingi sana, yote tutayasoma hapa tuweze kujua nini ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi na kuhimiza kila siku, maoni yako ni muhimu sana. Una nafasi ya kutuachia tena maoni yako hapa. Hiki ndicho kilichomponza Nape na kuondolewa kwenye nafasi hiyo ya ambayo alikuwepo ya uwaziri na sasa ametumbuliwa. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa tuachie maoni yako. Maoni yako ni muhimu sana.